Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala sayyidina rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah, amma ba'd. Tumuombeni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atupe kila mazuri, atuepushie kila mabaya. Wagonjwa Mwenyezi Mungu awape afya na afwa, waliokuwa hospitalini Mwenyezi Mungu awafanyie sahali, walioharibikiwa na mambo Mwenyezi Mungu awatengezee mambo yao, wasokuwa na kazi Mwenyezi Mungu awape kazi za halali, wenye kazi Mwenyezi Mungu awabarikie katika kazi zao, ambao hawajaoa Mwenyezi Mungu awape wake wema, ambao hawajaolewa Mwenyezi Mungu awape waume wema, wamezoana Mwenyezi Mungu awape kushikana mpaka kuhatimishana, wasokuwa na watoto Mwenyezi Mungu awape watoto wema, wenye watoto Mwenyezi Mungu atusilihishie watoto wetu, wajawazito Mwenyezi Mungu ajalie wajifungue salama salimini, wenye madeni Mwenyezi Mungu awasahilishie kulipa madeni yao, waliokuwa kwenye mema Mwenyezi Mungu awape kuthubutu katika mema kama hayo, na waliokuwa kwenye maovu Mwenyezi Mungu awavue katika maovu kama hayo. Atupe fi dunya hasana wa fil akhirati hasana, bila ya kusahau wale ambao kwamba ni sababu ya madarasa kama haya kuonekana na wengine, Mwenyezi Mungu atawalipa kwa nia zao. Amin, amin, amin. Tuko kwenye hadithi iliyopokewa na Abi Malik Al-Harith bin Asim Al-Ash'ari radhiyallahu anhu, inaozungumzia kwamba Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam aelezea kwamba at-tuhuru shatrul iman walhamdulillahi tamla'ul mizan wa subhanallahi walhamdulillahi tamla'ani au tamla'u ma baina as-samai wal ard was-salatu nurun was-sadaqatu burhan was-sabru dhiya wal-Qur'anu hujjatun laka au alayka kullu an-nasi yaghdu faba'i'un nafsahu famu'tiquha au mubiquha, rawahu Muslim. Tumeelezea faida na fadhila za kuwa na udhu, na tukaelezea kabla yake tahara ya moyo ni muhimu zaidi kuliko tahara ya nguo, kuliko tahara ya mwili. Wengi huwa na hamu ya kutahirisha mili yao, wengi huwa na hamu ya kutahirisha nguo zao, lakini miskini roho zao bado chafu. Jembe Waswahili, roho imepinda kama korosho. La, muhimu ni roho iwe safi. Na ndiyo hadithi tulizungumzia mchana juu ya mimbari ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, atuonesha si roho itakabaliwa, si mwili na mavazi yatakabaliwao. Akatuambia ruba ash'atha akhbara dhi timraini madfu'un bil abwabi law aqsama ala Allahi la abarra. Henda mtu mchafu, nyele zimekorotana, nyele zina vumbi, nguo chafu chafu, dhi timraini, mwenye ziguo ziwili tu, madfu'un bil abwabi, akisimama mlangoni kila mmoja, hey, nenda huko, hey, toka hapa, fanya nini? Lakini ana roho yatambulikana kwa Mola wake. Lau aqsama ala Allahi la barra, lau ataomba lolote litakabaliwa, lolote ombalo. Yula kuwa ana nguo chafu, yula kuwa mwili wake mchafu, yula kuwa haogi, yula kuwa haoshi uso, lakini ameosha moyo wake. Moyo ndio kitu muhimu. Sasa tahara ya moyo kwanza kitu muhimu. Hizi zote zielezewao baada ya hii tujue natija yake huanza kwenye natija ya moyo. Wajua Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, mimi na wewe tuweza tukazungumza tu, lakini Qur'ani na hadithi haitangulizi kitu ila kuna maana ndani yake. Yaani Mtume sallallahu alayhi wasallam hapa atakutuelezea mambo kadhaa. At-tahuru shatrul imani, haya ametuelezea tahara, kisha akatuelezea wa subhanallahi walhamdulillahi tamlaani walhamdulillahi tamlaul mizan. Maana yake hiyo alhamdulillahi inaojaza mezani yako mpaka uiwe utaizungumza na moyo wako ntahara. Au kwa maana nyingine, huwezi kumhimidi Mwenyezi Mungu ikiwa moyo wako una chuki. Huwezi kumhimidi Mwenyezi Mungu ikiwa moyo wako una hasad. Huwezi kumhimidi Mwenyezi Mungu kama moyo wako una bughdha. Maana alhamdulillah Ni kwamba alhamdulillah, mimi namshukuru Mwenyezi Mungu kwa hichi alonipa, namshukuru Mwenyezi Mungu kwa hichi alonitakia, namshukuru Mwenyezi Mungu kwa hichi alonipangia. Mwenye roho chafu hawezi kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini mwenye roho safi ni yule akiona kitu kizuri unena, ya Rabbi, kama ulivyowapa wao wabarikie na mimi nipe, kama ulivyowapa wao wabarikie. Mwenye roho chafu upata wao tu. Sasa amepewa, amepata. Kuna apatao bila kupewa? Hakuna weza kupata kama yeye hataki, na hakuna weza kukosa kama yeye hataki. Hakumpa yeye akakukosesha wewe, ila aliyepewa ni mtihani, na alokoseshwa pia ni mtihani. Yeye alopewa mtihani ni mkubwa zaidi ikiwa hatomshukuru Mwenyezi Mungu katika kile alopewa. Na wewe uliokoseshwa utapata mitihani miwili, hukupata na hukumshukuru na kulalamika. Kwa hiyo mitihani miwili haimaanishi ukilalamika kina fulani wao pata wao tu ndio wewe na wewe utapata, la. Lakini angalia, utaondoka na roho mzuri. Angalia, sisi tumefundishwa tukienda hija, tukiona kitu chochote, hata ukiona ngamia, mbuzi, nene Allahumma la aisha illa aishul akhirah. Umeona ng'ombe tuna mbuzi kwetu wako wengi zaidi, lakini maana yake kwamba usivutikiwe ukaona angalia watu walivyokuwa na mang'ombe, angalia Allahumma la aisha illa aishul akhirah. Hakuna maisha mazuri ila maisha ya akhira. Hapa duniani wewe na chochote. Mtu yote ukiona gari tu kumekuwa ametoa matu la nani le? La ungemuyua yule alio ndani ya gari, pengine ana sukari, sukari papo, pressure papo, cholesterol papo, sijui pengine ana na corona. Ambia ndo tukupe ile gari akupe corona alonayo, ataka. Ona hiyo. Atakupa gari lakini na corona akupe. Uko tayari? Si kila kitu kitamani wewe. La ungejua wewe neema uliokuwa nayo wewe, ungetamani za wenzako. Kuna wengi watamani aliopo wewe, lakini wewe mwenyewe hujitambui. Subhanallah. Sasa mwenye Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam mwanzo ametuelezea tahara kwamba haya yatakayokuja baada yake yahitajia tahara. Ni kama pale ukaona kwenye fomu mwanzo wekewa pengine name, si ndio? Sasa wewe jaza zote, usijaze name, kuta faida yake. Umejaza kila kitu. Una corona sina, una pressure sina. Nani mtu kwanza siku hizi ati wameweka fomu ukisafiri ujaze. Wewe unaugua, umewahi kuugua corona? Na nena kama wakuondoa wakukatalii safari. Kila kitu tanena sina, una pressure sina, una sukari, hata sukari pale utaandika huna, na wewe sukari tele kwa tele kwa wholesale mwilini mwako. Sasa yote yale ukiaza, hukujaza jina, faida yake imekuwa ni? Imekuwa na faida? Imekuwa faida ya zile zilizokotini, na mwanzo natija yake ni ujulikane wewe ni nani. Sasa faida ya hizi zote, mwanzo hakikisha umetahirika, hakikisha uko tahara, na tahara itakiwao ni tahara ya moyo. Sasa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam baada ya kutuelezea umuhimu wa tahara akatwambia walhamdulillah, na hichi kilma cha alhamdulillah kwa yule ambaye kwamba moyo wake uko tahara. Mwenyezi Mungu alimwambia Nabii Allah Musa, ya Musa tawadha, e Musa penda kutawadha. Fa in asabaka shay'un wa anta ala ghairi wudu'in, ukifikiwa na jambo lolote na wewe huna tahara, fala talumanna illa nafsaka. Ukimwona mtu mpata upepo mbaya sijui nini, yule hapendi udhu. Usimhukumu mtu, wewe jitahidi usipate upepo mbaya, kuwa na tahara saa zote, tahara ya moyo na tahara ya udhu. Bali imekuya katika baadhi ya riwaya athari, Sayyidina Umar radhiallahu anhu aelezea kwamba huko zamani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, la, Sayyidina Umar alimtuma mtu kwenda Sham. Sayyidina Umar alimtuma mtu kwenda Sham, akapita katika majumba ya wale mapadri wake, wale wanazuoni, akaja akagonga mlango wa padri atakumuuliza kitu. Ule bwana akaketi muda mrefu kwenye mlango, hakuna wafunguao. Wenyewe Hakuna afunguao wenyewe, hakuna afunguao. Baada ya muda amekuja akamfungulia. Mbona? Akasema sisi kwenye vitabu vyetu vimeandikwa, Mwenyezi Mungu alimwambia Nabii Allah Musa, idha khifta sultanan, ukiogopa mfalume, ukiogopa kiongozi yoyote, ukiogopa polisi, fatawadha, tawadhi. Fa inna man tawadha, kwa sababu atakaye kutawadhi, kana fi amani mimma yakhafu, huwa uko kwenye uaminifu na kile anachokiogopa. Ukishakutawadha basi wewe usiogope tena. Lakini sijakwambia tawadha usibebe kitambulisho. Tawadha nabeba kitambulisho. Kusimamisha zile sababu ni muhimu kwa muumini, lakini tawadha hata hatakuuliza wewe kijana, kitambulisho yako iko wapi? Umeshatawadha khalas, hakuoni kamwe. Sasa yule rahib, yule padri akamwambia, tulikuwa tukitawadha, nikitawadha mimi na familia yangu yote walikuwa wakitawadha, hatujui agonga mlango nani, kama amekuja na kheri ahlan wa sahlan, kama amekuja na shari, kwa baraka ya udhu Mwenyezi Mungu atatuepushia shari yake. Ule bwana akapata faida. Oh, kwa hiyo mtu akigonga mlango mwanzo kimbilia ukatawadhe. Kama amekuja na matango basi atangalao pale pale. Kunani salama? Ah, salama hata sijui mmegonga nalikuwa nataka nini. Na yeye kumbe alikuwa amekuudhu, sasa utamkataza. Sasa mwenye moyo tahara na akanena neno kama hili alhamdulillah. Wajua alhamdulillah asili yake ilitoka wapi? Ilipokuwa mwanadamu hajui ya muhimidi Mwenyezi Mungu, akamwambia ya Rabbi kaifa nahmaduk, mimi nataka kukushukuru wewe, niseme nini mpaka niwe nimekushukuru? Mwenyezi Mungu yeye mwenyewe akatufundisha katika Qur'ani akasema alhamdulillahi rabbil alamin. Bas yeye mwenyewe ametufundisha namna ya kumshukuru. Ukisha kusema namna hiyo tu, man qala alhamdulillah faqad balagha fi thana, mwenye kusema alhamdulillah amemsifu Mungu sana. Alhamdulillah. Kini iseme kikweli, sio kusema tu, seme kikweli, seme kwa kuhisi maana yake. Sisi alhamdulillah, Mungu ametupa Uislamu. Ushawahi kumhimidi kwa hunu Uislamu? Sema alhamdulillah. Angalia neema. Watu wengine henda wakaabudu zitu ambazo kwamba hata hazingiliki akilini. Yeye hukipeleka yeye kila kitu, yeye hukitengeza yeye kila kitu, kisha akakiabudu. Yeye mwenyewe hukitengeza kisha akakiabudu. Subhanallah. Neema hii ya Uislamu wallahi. Alhamdulillah tamlaul mizan. Alhamdulillah huyaza mezani. Mezani ni kitu Mwenyezi Mungu amekiweka, hupima mema na maovu. Na mezani ya Mungu haidhulumu kabisa. Na ajabu, mezani hii hupima matendo. Matendo yako ukimtaja Mwenyezi Mungu itaingia kwenye mezani. Usipomtaja, ukitaja mabaya itaingia kwenye mezani. Hata maneno hungia mezani hii. Hizi mezani za duniani mpaka leo hakuna mezani ya kupima maneno. Yuko? Hakuna mezani ya kupima maneno. Iko mezani ya kupima dhahabu, iko mizani ya kupima mai, iko mizani, lakini mizani ya kupima maneno ushaona, usashikia mizani ya kupima maneno? Lakini Mwenyezi Mungu hata maneno hupima. Na ajabu kwamba maneno kwa Mwenyezi Mungu yana uzito sana. Angalia hapa, alhamdulillah tamla, yajaza ile mezani, tamla ul mizan. Na hii ni dalili ya kuthubutu, ya kuonesha kwamba kuna mizani kweli ambayo imewekwa, kazi yake ni kupima mema na mabaya. Subhanallah, kilma tu kifupi. Na ndio katika hadithi Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam atuambia hawatojuta watu wa peponi. Yani kule peponi pia kuna majuto, yani mtu atajuta kule peponi. Hatojuta mtu baada ya kuingia peponi, ala saati marrat alayhi lam yadhkurillaha fiha, saa imempitia hakumtaja Mola wake. Na ndio Mtume sallallahu alayhi wasallam akatwambia mtu haketi kikao chochote asimtaje Mwenyezi Mungu ila itakuwa kwake yeye tira, hasara, majuto, majuto. Na ndio Mtume sallallahu alayhi wasallam akasifiwa, kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yadhkurullaha fi kulli ahayini, akimtaja Mwenyezi Mungu time zote, time zote, hakuna time maalum, hana time maalum kabisa ya kumtaja Mwenyezi Mungu.
Akimtaja kila wakati. Na yeye ni yule hahitaji thawabu, hahitaji chochote, khalas yeye liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min dhanbik, khalas. Lakini atuonesha umuhimu wa kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah, kulinena neno kama hili huwa ni sababu la kukuongezea uzito katika mizani. Wanadha'u almawazina alqista, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuelezea tutaweka mizani ya uadilifu. Mizani, hakuna uadilifu kama kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. La dhulma al-yawm, Mwenyezi Mungu asema hakuna kudhulumiwa hiyo kabisa, hakuna kabisa kudhulumiwa. Sawa we ule alofanya lile ni mwema au ni mbaya, hatodhulumiwa, hatoambiwa huyu ni mbaya basi mwengezee, mpe na hili. Kisokuwa chako hupewi na kilokuwa chako hupokonywi. Haitotokea kwamba kuna mwanadamu alifanya asipewe. Hapa duniani weza ukafanya usitambulikane, hapa duniani weza usifanye ukatambulikana. Ni wangapi waambiwa ufanya na hawafanya lolote? Ni wangapi wamefanya na hatambulikani kuwa wamefanya? Lakini akhira la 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 la, hatopewa mtu asokuwa ambacho si chake. Hata katika hadithi aloipokea Imam Tirmidhi aloisimulia ni Amr bin al-As radhiyallahu anhuma an Rasulillah sallallahu alayhi wasallam qala inna Allaha sayastakhlisu rijalan min ummati ala ru'usi al-khalaiq yawm al-qiyamah fayanshuru alayhi 99 sijillan kullu sijillin minha madda al-basar. Kuna watu watafunguliwa faili 99, kila faili moja ukiliangalia huoni mwisho, bonge la faili. Mwenyezi Mungu awaulize, atunkiru min hadha shay, kuna kitu takikanusha katika haya? Haya maelezo yako, kuna lolote waweza kuelezea? Na hapa pia twapata angalia mahakama ya Mwenyezi Mungu. Hapa leo mahakama zetu, yani wewe huna ruhusa kumuuliza wakili wala huna ruhusa kumuuliza jaji. Yeye akuulize wewe tu, akuandikize maswala, wewe useme yes no yes, lakini wewe hufai kumuuliza. Sijui, angalia kwa Mwenyezi Mungu. Wewe, sisi husoma alyawma nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna, si twaisoma hii aya kila siku. Wale wapendao kusoma Yasini, wengine kwamba Yasini hawataki kuisikia, hata wakifikia sura Yasini huruka. Nini akisoma sura Yasini ataambiwa huyu ni mtu wa bid'a. La haula wala quwata illa billah. Qur'ani yote hii sawa. Sasa kwenye Yasini usoma alyawma nakhtimu ala afwahihim, leo khalas hakuna ruhusa mdomo kuzungumza. Wajua kwa nini? Kwa sababu umetoa, mimi sikufanya, mimi sikufanya. Wewe ulijepa mali ya watu, mimi sijajepa. Wewe ulikwenda ukampiga, ukamtukana fulani, ukampiga fulani, mimi sikwenda. Wewe ulikwenda kumuuzia mtu kitu si chako, mimi sikwenda. Wewe ulitia saini, mimi basi. Wewe sio kufanya. Mdomo nyamaza, mkono ulitukua kutukua. Watukallimuna aidihim, na mikono sasa itazungumza. Mikono sasa inene, kweli ya Rabbi, nalikwenda, nalitia saini, nalibadilisha signature. Na miguu watukallimuna aidihim watashhadu arjuluhum bima kanu yaksibun, na miguu sema ni kweli nilikwenda tena mbio. Subhanallah. Katika hadithi mwanadamu atamwambia, yani yeye sasa ule mwenyewe atamwambia ile mikono, hey, bika ukhasim, mimi haya maneno yote kujibizana na Mungu kwa ajili yako wewe. Qalu antaqana Allah alladhi antaqa kulla shay, si mimi, Mungu mwenyewe ndo amenenesha. Sasa mfanyeni? Yani mimi maana kujitetea kwa ajili ya wewe mikono, kwa ajili ya wewe mato, kwa ajili ya wewe mashikio, kwa ajili ya wewe tumbo, kwa ajili ya miguu, au utakwenda kuongea wewe? Si mimi, Mungu ndo ameniamrisha. Subhanallah. Lakini leo hupewi nafasi.
Yani mtu atakwenda kujadiliana na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ndio mpaka faman yujadilillaha yawm alqiyama. Lakini hapa huruhusiwi. Wallahi hapa watu wengi miskini hushindwa kwa ajili hapewi ile nafasi, hapewi ile nafasi ya kujitetea. Mungu atatupa nafasi, jitetee mpaka we mwenyewe uridhike. Sasa no way, huna ndia tena. Kila kitu kimetoa ushahidi, kila kitu very clear, kila kitu kiko mbele ya macho yako. Mikono imezungumza, mashikio yameeleza, matumbo yamezungumza, miguu imezungumza, tupu zimezungumza. Utakataa nini sasa? Lakini hapa la, wejibu yes au no. Utaniambia mimi yes au no? Kwani matatizo kwani sisi tuko kwenye referendum hapa kukubali yes au no? Hata nakumbuka kiswa kimoya, bwana alidhulumiwa nyumba na bwanyenye mmoja wakati ya wakili. Wakili mkuja kumuuliza, wewe hiyo nyumba yako hebu ielezee iko vipi? Asema ina ngazi nje wapanda. Hizo ngazi ni ngapi? Sasa mimi siku zote uyashibu hapa, sijui ngazi ngapi. Mimi nitaketi ni hesabu ngazi ngapi? Yule bwana akamwambia jaji, mimi naomba nimuulize huyu wakili kitu. Lakini ilikuwa kwenye mahakama ya kisawasawa. Ule bwana jaji akamwambia muulize, akamwambia wakili, wewe mwanzo kuingia kesini hapa? Akamwambia nafanya kazi hapa miaka 8 sasa. Akamwambia hizi ngazi za kupanda hapa kotini ngapi? Wakili naye hazijui. Wewe wakili miaka 8 panda shuka, huzijui ngazi hapa. Kwa nini huzijui? Asema mimi sikuja kuhesabu ngazi. Akamwambia mimi nitaketi nihesabu ngazi, fundi ameniwekea ngazi ngapi? Mimi najua nyumbani kwangu tangia nitoke hata ngazi za nne pia nataka nizihesabu zimekuwa ngapi? Sasa wewe uona ni kitu wazijua, useme yes au no, hayatokwenda. Hoja hiyo hiyo niulizao mimi nataka kunishika na mimi nitakushikia hiyo hiyo hoja kwamba si hoja hiyo. Na kuna kesi nyingi. Sasa hapa tupata muongozo, wanadha'u almawazina alqista, tutaweka mizani ya uadilifu, kila mmoja apimwe mpaka mwenyewe ukubali. Umekubali? Na ndio ukaona Mwenyezi Mungu akasemaje katika Qur'ani, iqra kitabaka, soma mwenyewe, kafa binafsika alyawma alayka, yatosha wewe mwenyewe jihesabu, wewe mwenyewe sasa jihesabu. Mimi niliona hata sikuonekana, maana alikuwa hakuna CCTV ya Mungu iko, hakuna alojua kama pesa zimpungua, hakuna alojua kwamba ile ardhi ilikuwa ya watu, hakuna alojua kama ile ardhi ilikuwa ya marehemu, hakuna alojua. Mwanadamu hawakujua, lakini Mungu la takfa alaihi khafia, hakuna kisitamanacho kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hakuna kitakachositamana siku hiyo, kila kitu. Mwenyezi Mungu atuambiaje katika idha zulzilatil ardu zilzalaha wa akhrajatil ardu khalas wa qala al insanu ma laha, kunani leo yauma idhin tuhadithu. Hehe, sikia hiyo sunena, kesho watu watajua ukweli uko wapi. No, sasa siku hiyo yauma idhin tuhadithu akhbaraha, ardhi itaeleza kila kitu. Kwa nini eleze? Bi anna rabbaka wahalaha, Mwenyezi Mungu ashaipa wahi, khalas, ruhusa, haya eleza yeye. Mimi nilikuwa fulani, lakini huyu fulani alibadilisha akasema yake. Haya, kazi sasa hapo, ardhi yenyewe sasa yakushtakia, na si yake ilikuwa dai tu, alihonga muhonga na fulani na fulani, akamwambia usijali wewe, mimi maneno tutamaliza haraka haraka sana, hakuna anaweza kwenda kwingine, si ni mkubwa ashatia saini. Haya basi, ardhi itazungumza. Mizan, mizan. Sasa hii alhamdulillah usije ukaisikia ukaona kwamba aba kumbe kuna neno alhamdulillah itajaza, hata kama haiwezekani kujaza mwanzo mpaka ume tahara. Ukiwa tahara ndio utajaza. Kwa nini? Kwa sababu ikiwa si tahara haiyai. Wewe ngoja sasa nikwambie, mtu amekupa keni lina mafuta tele, kwambia nitilia na mimi maji, utamtilia? Wewe una akili, utamtilia? Tamwambia mwanzo toa hii, pili safisha, tatu takutilia. Kwa hiyo wewe huwezi kwenda kuyaza mwanzo mpaka usafishe. Safisha kiwe tahara, mwanzo kifanye patupu, kitahirishe, ndio takuyazia. Sasa hii alhamdulillah huyaza kwa wale ambao kwamba nyoyo zao ziko safi, hawana utesi.
Wewe umeteta na Muislamu yoyote, wewe ukiteta na Muislamu, ukiteta swala zako hazitakabaliwi. Haya, wewe si Muislamu tu, umeteta na nduyo. Wengine hawayatosheka kwa kupenda kuteta, umeteta na baba na mama. Haya, subhanallah, baba yake na mama yake hawaneni tena. Alivyokuwa na jeuri, mwambia tena mimi nikifa hata usinizike. He, muhimu sana we mtume, muhimu watu watakuzika we. Hatari jamanini, maneno mengine ya jeuri, maneno mengine mabaya. Walhamdulillahi tamlaul mizan, alhamdulillahi hujaza ile mizani. Wa subhanallahi walhamdulillahi tamlaani, na kilma cha subhanallah kumtakasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na katika miujiza ya subhanallah, Mwenyezi Mungu katika Qur'ani ameita kwa kila mushtaqatiha, ameita kwa subhana, ameita kwa sabaha, ameita kwa yusabihu. Mwanzo yeye mwenyewe amesema subhana alladhi asra bi abdihi, ametakasika yeye mwenyewe ametakasika. Kisha akatwambiaje? Yusabbihu lillahi, humtakasa Mwenyezi Mungu. Kisha akasema sabaha, zimemtakasa. Yusabihu, humtakasa. Kisha akanitaka na mimi na wewe, akatwambia fasabbih bismi rabbikal, na mimi na wewe pia tu zitu zote yusabihu lillah, ikiwa Mungu hutakaswa na kila kiloko mbinguni na ardhini. Wajua binadamu binadamu peke yake, kila sokuwa binadamu na majini yusabihu lillah, sabaha lillah. Hata haihitaji tena tasbihi yako, lakini la, wewe uhitaji tasbihi, umepewa ruhusa. Manake kuna waja wamelia ngoa, ya Rabbi, ndege wa immi shay'in illa yusabbihu bihamdi walakin la tafqahuna tasbihahu, hakuna kitu chochote ila humsabihi Mwenyezi Mungu, hakuna. Sisi hatufahamu. Sasa kuna waja wakalia ngoa, ya Rabbi, na sisi utupi ruhusa? Haya, ruhusa. Akatuambia sabih isma rabbikal a'la, sabih isma, takasa. Umeruhusiwa umtakase Mola wako. Angalia, kuna umuhimu gani mimi kumtakasa Mola? Mimi kuna umuhimu kwa Mola wangu nimtakase. Sasa yeye ameshatakasika na kila kitu kimemtakasa, na wewe umeruhusiwa ukapewa nafasi. Kama ule tajiri akualike wewe maskini, ule bilioni akualike wewe, ataka nini kwako? Ngawe ukimwalika tajiri una target, kuna mahala kuna mahala kisha vipi, lakini chakula kimekuwa kizuri sana, mambo endelea vizuri, mambo hivyo hivyo tu, wajua tena corona hakuna kazi eh. Yeye amekualika wali wa 100, wewe utamkomboa laki hapo. Lakini Mwenyezi Mungu ataka nini jamanini kwetu sisi? Ahitajia nini kwetu sisi? Tuje upande wa pili, sisi tunahitajia kila kitu kwake. Ili kwa muktadha alhali tuambiwe hamuna ruhusa kumtakasa Mwenyezi Mungu, kila kitu mtakasa yeye, nyinyi poteleani mbali na jeuri yenu. Lakini la, atupenda. Zile zimeelezwa tu humtakasa. Sisi tumeambiwa haswa sabih isma rabbika, sabih, takasa, takasa. Subhanallah, ni kumtakasa na kila mawi. Mawi ni sifa mbaya, kila sifa mbaya Mwenyezi Mungu hastahiki kuwa nayo. Tamlau au tamlaani, subhanallah walhamdulillah. Subhanallah walhamdulillah hujaza. Na haya ni matamshi mawili ameweka pamoja hapa, umtakase na umshukuru. Na katika hadithi mwenye kusema subhanallah wa bihamdihi subhanallahi alazim astaghfirullah mara 100, Mungu kila hii atakiwa imma kabla swala alfajiri au baada ya swala alfajiri. Subhanallah wa bihamdihi subhanallahi alazim astaghfirullah. Mwenyezi Mungu humfutia dhambi zake, humuinulia daraja yake, humuhifadhia mema yake. Subhanallah bihamdihi subhanallahi alazim astaghfirullah mara 100 tu. Subhanallah bihamdihi subhanallah alazim astaghfirullah, subhanallah bihamdihi subhanallah alazim astaghfirullah mara 100, si nyingi.
Subhanallah walhamdulillah tamlaani, hujaza au tamlau ma baina samawati ma baina samai wal ardh, yani thawabu zake hujaza baina ya mbingu na ardhi, au hujaza ile mizani. Na katika hadithi iliyopokewa kwamba mwenye kusema subhanallah falahu ashru hasanatin, na mwenye kusema la ilaha illa Allah falahu ashru hasanatin, na mwenye kusema alhamdulillah kutiba lahu 30 hasana. Kinena subhanallah una thawabu 10. Jamanini, hizi 10 sisi twaona 10, 10 ya Mungu ni tofauti na 10 hiyo. Maanake mtu akwambia ukiniletea kitu fulani nitakupa shilingi 10. Una 10 mtanunua nini mimi? Lakini wallahi 10 kwa Mungu ni nyingi, ni nyingi. Moya kwa Mungu ni nyingi. Ndio Sayyidina Ali bin Abi Talib akatupa kaida moja nzuri sana, asema kunu biqabuli al-a'mali arja, kuweni siku zote kutakabaliwa zile amali mwatarajia sana. Fa innahu la yaqillu ma'a al-qabul, hakuna kitakachokuwa kichache maadamu kimetakabaliwa. Maadamu Mungu ameitakabali ile tasbihi moja tu. Ule bwana mmoja alisema, lao ningejua Mwenyezi Mungu amenitakabalia tasbihi yangu moja tu niloisema, ningelisha watu wa Mombasa wote chakula. Lakini si Mombasa, wahoko Mombasa utopatwa kunena hayo. Asema lao ningejua Mwenyezi Mungu tu amenitakabalia hii subhanallah, basi akaitakabali, wallahi ningelisha watu wa mji mzima chakula furaha. Kwa sababu gani? Hakuna kichache, hakiwi kichache kitakabaliwa. Akikitakabali Mungu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, khalas. Na yeye ni yule alosema wallahu yudhaifu liman yasha, na akikuongezea maengezo yake hayana hesabu, hakuna hesabu maalumu. Na hadithi aliyoipokea Abu Huraira asema, man qala subhanallahi wa bihamdihi fi kulli yawmin mi'ata marra, akasema subhanallah wa bihamdihi, subhanallah bihamdi mara 100 kwa siku. Sikiza faida yake, huttat khatayahu, hupomoshwa madhambi yake. Subhanallah, madhambi yote hupomoshwa. Lakini haya ni madhambi baina yako wewe na Mwenyezi Mungu, sio madhambi baina yako wewe na waja. Shati tufahamu hapa, usitukuketie kwenye nyumba ya watu, usishikie mali ya watu ukasema basi mimi kila siku taita 1000. Haya ni madhambi baina yako wewe na Mola wako Subhanahu wa Ta'ala. Wa in kanat mithla zabadi albahri, hata yale madhambi yakawa ni mfano wa mawimbi ya baharini, povu lile povu la mawimbi. Hebu angalia mawimbi, povu lake wa kiasi gani kwenye mawimbi. Usiende Mama Ngina pale ukawa huoni mawimbi ukanena mawimbi si yale tu kidogo. Nenda kwenye mawimbi uangalie mpovu lile lake ni kiasi gani. Basi wewe madhambi yako yafikie mpovu ya baharini. Ukisha kunena hii tu subhanallah bihamdi mara 100 hufutiwa zile dhambi. Hadithi nyingine Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam iliyokuwa katika Sahihi Muslim, man qala hina yusbihu wa hina yumsi, mwenye kusema asubuhi na jioni subhanallah wa bihamdihi mi'ata marra. Ukisema maneno kama haya, lam yati ahadun yawm alqiyama bi afdala mimma jaa bihi, hakuna atakayekushinda siku ya kiyama, illa hakuna yote atakayekushinda kwa wewe kulifanya hilo, illa ahadun qala mithla ma qala, illa mtu ambaye kwamba ameweza kusema kama wewe. Lakini maadamu hajasema kama wewe, hakuna bora zaidi yako wewe. Kisha akaongezea Mtume, au zada alaihi, au akazidisha. Au zada alaihi, zidisha kiasi gani? Unlimited. Mwambie wale watu wakatazao mtu kuleta dhikri zaidi, wewe nyuweta dhikri sana, Mtume amena 100 tu, au hiyo hadithi kwenye Sahihi Muslim, au zada alaihi, au akazidisha zaidi ya 100. Ngapi? Zaidi ya 100, milioni zaidi ya 100, zaidi ya milioni, milioni zaidi. Yani mtu akakwambia bwana huyu mpe shilingi 100 au mzidishie, ukaenda ukampa milioni 1, umekosea? Ha? Mbe bwana, nimekwambia 100, wewe unataka kumpa milioni, umeniambia mpe 100 au zaidi, milioni zaidi ya 100, basi mzee huyu mpanga 100, 120.
Hadithi yatuonesha baadhi katika dini kunao nafasi ya kuweza kufanya lisilofanywa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kama hakuna Mtume asingenena au akazidisha, angeeleza kile cha kuzidishwa ni jambo la kheri lolote. Milango imefunguliwa, bora lisipingane na sharia, bora lisipingane na sharia. Wataka kuzidisha wewe zidisha. Hadithi nyingine Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokewa na Saad bin Waqas asema, kunna inda Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam faqala ayajizu ahadukum, ashindwa mmoja wenu, an yaksiba kulla yawmin alfa hasana, kila siku upate thawabu alfu. Mashindwa jamanini, kwa siku ngao upate thawabu alfu. Khalid, washindwa hizo thawabu alfu kila siku upate tu bure. Haya, thawabu hizo, yusabbihu mi'ata tasbiha, ete tu subhanallah 100. Wewe ukieta 100 umeshapata thawabu alfu, thawabu alfu kwa tasbihi 100. Si tu fatuktabu lahu alfu hasana, ataandikiwa thawabu 100, mema 100, mema 100. Fatuktabu lahu alfu hasana, ataandikiwa alfu hasana, mema alfu. Si tu watuhatu anhu alfu khatia, na atapomoshewa madhambi alfu. Lakini suala, je, madhambi ni tatizo kwetu? Hapo ndipo tatizo. Wela toa clip useme mukafiratu lidhunubi, mambo yenye kufuta madhambi, hakuna taka kuangalia. Lakini toa clip uandike muzilatul kurub, yenye kuondosha makero, kila mtu ataangalia. Dhiki, umaskini ndio balaa kwetu sisi, lakini dhambi si kero. Hupati mtu akaja kukushtakia ustadhi, madhambi, kuna madhambi mingi wallahi, tufanye ndia gani kuepukana nayo? Lakini mtu akwambia ustadhi, matatizo mengi. Yani dhambi si matatizo, dhambi si matatizo, lakini umaskini, maradhi, shida, balaa, tewengo, kukosa kazi, kutofanikiwa ndio tatizo. Subhanallah, subhanallah. Allahumma ya man wafaqa ahla alkhairi lilkhairi wa anahum alayhi wafiqna lilkhairi wa inna alayhi. Mwenyezi Mungu Allahumma basirna biuyubina. Angalia Sayyidina Umar alikuwa akisema ahabbu nnasi ilayya man ahda ilayya uyubi, mtu nimpendaye ni yule atakaye kunionyesha makosa yangu. Hili nkosa, hili halifai, hili umemkosea Mwenyezi Mungu, huyu ndo nimpendaye. Kwa sababu gani? Hataki kubaki na makosa ya kumkosea Mola wake. Lakini leo sisi dhambi imekuwa ni kitu si tatizo katika jamii, na dhambi ndizo zinaotuharibia mambo mengi sana, na hata isikuharibie. Unajua saa ingine utamsikia mtu bwana, mimi sitaki kumwendea Mwenyezi Mungu kinyume bwana, asije akaniadhibu kama alikuwa huadhibiwi, asije akanipa mitihani kama alikuwa hakuna mitihani. Kwa hiyo usiate maasia kwa kuogopa adhabu, hata maasia kwa kuwa Mwenyezi Mungu hayapendi. Wata mabaya kwa kuwa Mwenyezi Mungu hayapendi. Si kuwa mimi sifanyi mabaya, taka niangamizwe kama alikuwa huangamizwi. Tosha kuwa Mwenyezi Mungu hataki, hataki basi. Sababu Mungu hataki. Maana utamsikia sengine mtu kumwambia bwana, bwana zina kuna na ukimwi kama alikuwa hakuna. Ha? Zina kuna na umaskini kama alikuwa hueta utajiri. La, zina Mungu hataki. Basi, basi hataki, hataki, hataki basi. Ina madhara gani? Haina mimi hayo maadamu Mwenyezi Mungu amesema hataki, hataki, amenikataza, mmekatazika mimi. Lakini utakuta mtu zingine yeye huwa tabaya kwa kuogopa natija lile baya. La, muogopa kwa ajili alokataza lile baya. Ndio itakiwao siku zote. Wala hutofaulu wewe ukiata mabaya Kwa ajili ya natija yale mabaya. Utamsikia mtu bwana, kama tadinu tit fot, ukimfanyia mwandani wako nayo utafanyiwa kama hufanyiwi. Bwana, ukimdhulumu mtoto wa watu na wewe msami sina watoto ndo ndhulumu. Ukimwendea mke wa mtu kinyume na wewe mke, mimi sina mke. La, Mungu hataki. Basi kauli moja, si masala kama kuna wangapi wamefanya hakufanyiwa, na kila alofanyiwa kwamba yeye mzazi wake alifanya. Yani kila ule alofanyiwa jambo baya, je, mzazi wake alifanyia watu mabaya? La, la. Lakini mwenye akili ni ule ataobaya kwa ajili ya lile kwamba hili mbaya, sio kwa ajili nikifanya na mimi nisije nikafanya nini nikafanyiwa, nisije na mimi nikalipiwa, nisije na mimi nikatendewa. Mimi simtendi mtu kwa sababu Mungu hataki tutendane. Mimi simkosee mtu, Mwenyezi Mungu hataki tukoseane. Mimi simdhulumu mtu, Mwenyezi Mungu hataki tudhulumiane. Sio natija. Watu wengi huogopa natija, hawamwogopi Allah, hamwogopi alokataza lile jambo. Wao huogopa ile natija itakayokupatikana kwa kulifanya lile jambo, na hapa ni makosa. Natakiwa sisi tukifuata, ni kama kuswali. Kuna mtu ukimuuliza kwa nini uswali, kwamba mambo yatengee bwana, walau hali ziende. Lau ukiswali mambo yakizidi kuharibika. Wewe uswali ni kwa ajili ya Mungu au uswali ni kwa ajili ya mambo yatengee? Na ndipo katika dhikri sisi ukaona mtu kwambia mimi ustadhi nimeleta sana dhikri, lakini mambo bado bwana. Wewe umeleta dhikri si kwa ajili ya Mungu, kwa ajili ya mambo. Angalia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asemaje? Man shaghalahu dhikri an mas'alati. Watu wawili, mmoja kazi yake humuomba Mungu, ya Rabbi nipe, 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 ya Rabbi nipe. Mwingine hamwambii nipe wala nataka, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la. Amtaja Mungu kwamba yeye aona ataladha kwa kumtaja Mwenyezi Mungu. Huyu hupewa haraka kuliko ule aombao. Kwa sababu gani? Ule lau kungekuwa na njia nyingine ya kupata bila kupitia kwa Mungu angeipitia. Ule aloomba ni kwamba hayapatikani ila kwake, lakini ingekuwa kuna kwingine angekwenda. Lakini huyu alotaja, mimi najua ni yeye, mimi kazi yangu mimi nitamtaja yeye, tanipa haya, hanipi haya, mimi ni juu yangu kumtaja. Na ndio kaona dua ya Mtume sallallahu alaihi wasallam katika ile kabla ya swala alfajiri, akiomba akiomba, kisha mwisho asemaje? Allahumma hadha duau wa minka alijaba wa hadha aljahdu wa ilayka tuklan. Khalas, mimi nafanya langu, mimi nafanya lile langu, basi wewe mwatie yeye mwenyewe ajua. Sasa wewe ukijishughulisha kazi yako siku zote kumtaja yeye tu, humweleze lolote. Nabii Allah Ibrahim alisemaje? Ilmuhu bihali yakfini an suali. Jibril amemwilia huyu atiwa motoni. Nabii Allah Ibrahim ametiwa motoni, akwambia Mwenyezi Mungu akwambia alaka haja, una haja? Akamwambia kwako wewe, kwake yeye, ambia si kwangu, kwa Mwenyezi Mungu. Amwambia ilmuhu bihali yakfini an suali, si yeye hali yangu ni muombe. Khalas, kule kuiwa hali yangu yatosha mimi. Mimi kazi yangu, mimi siko kazi yangu kumuomba, kazi yangu kumtaja. Man shaghalahu dhikri, yoyote atakaye kumshughulisha yeye kunitaja mimi, wewe ukaoketizie subhanallah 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 walhamdulillah subhanallah, au kaita zile albaqiyatu salihat subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa Allah wallahu akbar. Mwenyezi Mungu atuambiaje? Walbaqiyatu salihatu khairun inda rabbika thawaban wa khairun amala. Wewe kazi yako kawa ni hiyo tu, huna kumuomba sijui nataka nini wala nataka nini wala niepushe nini. Mwate yeye, uangalie ndia, uangalie kazi atakayokufanyia, uangalie kazi atakayokutendea. Sijasema tusimuombe, lakini jua anayemtaja ni rahisi zaidi kupata ayatakayo kuliko anayemuomba.
Subhanallah, mwenye kumsabihi Mwenyezi Mungu mara 100 huandikiwa thawabu 1000 na hufutiwa dhambi 1000. Uchache ngalau ufutiwe dhambi, muombe, mwambie ya Rabbi, mimi nakutaja nifutie haya madhambi yangu. Na ukifika katika daraja, kuna daraja ufika ikawa wewe huwezi kukosa kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Pale wakati sasa umepata ladha, umepata utamu wa kumtaja, manake hufikia wakati ikawa wewe lau ukakosa kumtaja utahisi kwamba wewe leo kuna upungufu katika siku yako. Nini imepungua? Mimi sijamtaja Mwenyezi Mungu leo. Subhanallah. Si kuna watu ikifika wakati wa kipindi kama kuna kitu blink, mbona kipindi kimeanza. Subhanallah. Utafikiri wana alamu ndani ya mili. Na ukimwelezea huyu kwamba kuna watu wa dhikri na wao namna hiyo, utashangaa. Salala huyu waiye, wewe umeiwai. Kuna mtu mimi wahi tumekwenda khuruji hulele yao uko Roma kweli kweli, basi ukimdara subhanallah akbar, urudi akakoroma. Ukimdara si kuna watu kama unaambia nini? Ukombe. Maana kuna watu ukiwaamsha kwambia anaambia result ngapi ngapi? Salala. Basi yeye ukimgusa tu subhanallah alhamdulillah akbar, rudi akakoroma. Ukimdara subhanallah alhamdulillah akbar. Lakini ukimwelezea mtu asoonda tamu ya dhikri, asalala ustadhi umezidi mtu usingizini pia dhikri. Wallahi usingizini watu utaja. Wewe yawahi kumsikia mtu akitaja mambo usingizini ya sampuli sampuli? Si itakubobosoko, unamsikia? Shika huyo, shika, shika, funga. Na kuna yani hunu ulimi kitu unachokizoezesha nacho huzoea. Mpaka usingizini huzoea. Mpaka usingizini. Na leo ndio utaona wale wenye kuwafanyia watu ujasusi hukupa dawa fulani. Zile dawa zitakuboboa, utayazungumza yote wewe mwenyewe yale yaliyomo. Ukamsikia mtu, ukasikia wao wakisema huyo hamo. Maanake angekuwa umo angeyasema yeye mwenyewe, hukutoa yakakusemesha. Wewe uitambui, lakini ukawa wewe mwenyewe waelezea mambo yako yote uyafanyayo. Na mama kutoa darasa kina sisi utaropokwa na darasa hapo, wewe utawatolea watu mawaidha hapo hapo. Sasa ikiwa ni mtu na wewe mambo ya sofa utayazungumza hapo hapo ya sofa. Innal kalama la fil fuadi wa inma ju'ila al-lisanu ala al-fuadi dalila. Asli maneno Waswahili kwambia kiloko moyoni ulimi hujepa. Na haya alinena kitambo Sayyidina Ali. Sayyidina Ali asema hakuna sabqul lisan. Sema kwa bahati mbaya ilikuwa tayari ilikuwa moyoni. Lilikuwa moyoni, ulimi tu kujepa lelo kwa moyoni. Kwa hiyo moyo ukizoea dhikri, ukiujaza kutaja Mwenyezi Mungu, wewe waweza kuwa uko chooni mtu akikuita subhanallah, he. Ni ulimi ulivyozoea. Ulimi ukishakuzoea khalas. Kauzowezesha saa zote dhikri, saa zote dhikri, saa zote dhikri. Lakini leo tumekuja kukatwa na dhikri, na hakuna kitu katika Qur'ani kimekuja kwa wingi kama dhikri. Angalia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam aliulizwa suala, ayu saimina ahabu ila Allah, wale wanaofunga tuko sawa? Akasema ni upi basi anayefunga ambaye ni bora kwa Mwenyezi Mungu? Akasema aktharuhum lillahi dhikra, yule amtaja yeye amefunga na huku amtaja sana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Haya, kaulizwa tena swala kubwa zaidi, ayul mujahidina ahabu lillah, mujahidina upi apende jihadi, watu kwenye jihadi farasi na mapanga, upi apendekezao zaidi kwa Mwenyezi Mungu? Anasema aktharuhum lillahi dhikra. Hata kwenye jihadi wewe dhikri bado, subhanallah, hata kwenye jihadi dhikri, hata kwenye jihadi bado watakiwa wao wamdhukuru Mungu. Leo misikitini hatufai kuleta dhikri. Ukianda kuleta dhikri wewe utaambiwa hey, Mapya hayo, subhanallah. Na Mwenyezi Mungu ametutaka katika Qurani, ya ayyuhalladhina amanu dhkurullaha dhikran wasabbihuhu bukratan wadhakirina Allaha kathiran wadhakirati. Kila mahala pa dhikri utaona kumetajwa kathir, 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 kathir. Hebu hii kathiri watuambie ni mara tatu mara ngapi? Mwenyezi Mungu atujalie katika wenye kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mungu atujalie ni katika wenye kupenda kumdhukuru yeye. Wallahi ingekuwa kwenye dhikri hakuna, Ibnul Qayyim asema lao ingekuwa kwenye dhikri hakuna faida yoyote ila kwamba fadhkuruni, natija yake adhkurukum, kwamba ukimtaja na yeye wakutaja hakuna lingine, tosha na limezidi. Lakini suala, najua mimi natajwa na nani? Hapo ndipo suala. Manake leo utaona mtu yeyote akisimama mbele ya kiongozi atamtaja karibia mara 10 kutarajia na kiongozi naye akiinuka afanye nini? Amtaje. Subhanallah. Takiani wewe kutajwa na mtu ambaye kwamba pengine saqit min aini rabbi, hata kwenye jito la Mola wake haangaliwi kwa jito la rehma, hajulikani. Lakini ndiyo sunnatullah, ukiata kumtaja yeye utataja wengine, na ukipenda kumtaja yeye huwaoni mwingine astahiki kutajwa, waona kila kitu wewe ni yeye tu, na ukitaja na yeye ya salamu, ya salamu, ya salamu. Ibn Samaki asema kam min majhulin fil ardi, kam min majhulin fil ardi madhkurun fi sama, wangapi ambao hawatajwi hapa duniani lakini mbinguni dhikr utajo wake umeenea. Wa kam min ma'rufin fil ardi majhulun fil sama, kuna watu kwa kila aina stesheni humtangaza yeye, lakini hakuna hata stesheni moja mbinguni ya muiwa, hajulikani. Mwenye akili ni ule kutafuta stesheni ya kudumu ukatajika mbinguni wewe. Ukimtaja aliyoko mbinguni atakutaja, na akishakutaja yeye mwisho wanatija ni ile ya Jibril inni uhibbu fulan. Jibril, idha habba Allahu abdan, Mtume atuambia Mwenyezi Mungu akimpenda mja hunadi, akamwita Jibril, ya Jibril, naam labbaika ya Rabbi, inni uhibbu fulanan, mimi nampenda fulani. Sasa fahibahu. Jibril apendwa sana na Mungu lakini na wewe Jibrili ikurubishe kwangu mimi kwa kumpenda huyo nimpendaye mimi. Ya salam. Yani Jibrili ajikurubishe kwa Mungu kwa kukupenda wewe. Kwa nini? Kwa sababu Mungu akupenda. Si tu. Kisha amrisho Jibrili anadi mbinguni, mloko mbinguni, kunani? Inna Allaha yuhibbu fulanan fa ahibbuh. Subhanallah, subhanallah, subhanallah. Watangaziwe watu wa mbinguni. Leo hakuna chombo chaweza kutangaza kwa mara moja ulimwengu mzima watu wote wakakisikia. Maanake ukiingia chaneli hii, huu mwingine ameingia chaneli ingine, haiwezekani kwa wakati mmoja. Hakuna uwezekano kwa wakati mmoja. Sasa mathalan sisi tuko darasani, tutayajua tangazo hao? Haiwezekani. Maanake kuna wengine sasa yao ni usiku, kuna wengine sasa yao hukoroma, kuna wengine sasa yao ndo huinuka, kuna wengine sasa yao ndo hupika. Haiwezekani. Lakini mbinguni time moja, sauti moja, watu wote pamoja wasikiza tangazo moja. Wataka tangazo la wapi tena? Tangazo la uhakika latoka kwa nani? Allah jalla jalalu. Tangazo lenyewe ni lipi? Inna Allaha yuhibbu fulanan faahibbuh, Mwenyezi Mungu awatangazia kwamba yeye amempenda fulani. Umekosa nini wewe ukipata tangazo hilo? Kitu gani zaidi ya hicho wewe kitamani? Chepesi ni kutaka tu upendwe na yeye. Mpende, ukimpenda utatangazwa. Fayudhau lahu alqabulu fil ardh, natija yake ukaona wewe umempenda mtu bi hujui umempendea pendea vipi. Mimi nampenda yule, unampendea nini? Amekusaidia cho? Ah, basi tu wallahi naona nampenda, naona raha nikimuona, napumbana yeye.
Wa benefit na nini? Basi tu mimi nampenda. Si basi tu wampenda, amependwa na aloyaumba mapenzi. Utamtukia vipi alopendwa na Mungu? Shati wewe hupendwi na Mungu. Huwezi kumtukia apendwa na Mungu ila na wewe hupendwi na Mungu. Lakini apendwa na Mungu lazima, ikiwa wewe wapendwa na Mungu na wewe lazima umpende. Ya Rab, twakushuhudiza na sisi twakupenda, twaomba na sisi utupende ya Rab. Ya Rab, hatuna kitu tukitamanicho kama mapenzi yako ya Rab. Ikiwa kuna waja umewapenda ya Rabbi, twakuomba na sisi utupende kama hao uliowapenda ya Rab. Usitukoseshe mapenzi yako ya Rab, hapa duniani na kesho akhira, utujalie katika wapenzi wale uliowapenda wewe. Allahumma inna nuhibbuka wa nuhibbu nabiyaka fa ahibbana waj'alna mimman yuhibbuka wa yuhibbu nabiyaka wa yuhibbu kullu man yuhibbaka. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Naam, mtoa kusoma kata.